Okay, hii ni Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Leo niko maeneo ya Bukoba. Eneo hili ambalo nipo linaitwa Seneti, na leo ikiwa ni siku ya mwananchi, tumekuja kuzungumza na wananchi wenyewe ambao wanapatikana huku, lakini pia tutazungumza na watani zao wa Simba ambao tumewakuta kwenye kijiwe cha hapa Seneti. Niko na mzee wangu hapa. Mzee, habari?
Habari salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamidu Idi.
Hamidu nani? Leo ni siku ya mwananchi, unaizungumziaje siku hii?
Kwa kweli ni siku nzuri sana, ni siku ambayo sisi wanayanga tunaiona ikiwa ni siku ya matumaini kulingana na uzinduzi kwanza wa jezi zilizozinduliwa juzi, lakini vile vile maandalizi ya kufikia kwenye kilele cha kuingia kwenye ligi kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunaona kwa kipindi kirefu wananchi mmekuwa mkikosa vikombe. Sasa msimu huu unaenda kuanza na tunaona pia aliyekuwa msemaji wa Simba amehamia Yanga. Unadhani kwamba msimu huu vikombe vitakuja kwenu?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, ninayo matumaini makubwa sana kwamba safari hii kwa kweli tutafanya mambo makubwa sana, mambo ya ajabu, kwa sababu tunataka kuonyesha kwamba Yanga ni Yanga ile ambayo ni Yanga tongwe, ni Yanga bingwa mara 27, ni Yanga ambayo ina historia, ni Yanga ambayo kwa umri ina umri mkubwa sana, lakini tuna uhakika safari hii tutachukua makombe yote ambayo kwa siku karibu takriban misimu minne tulikuwa tumeyakosa.
Unazungumziaje siku ya mwananchi?
Sasa unauliza tena makofi polisi? Wewe umeshafika kituo cha polisi, umeambiwa vua viatu, vua mkanda, ingia kule, biashara imeisha.
Na tunaona kwamba Manara amekaribia kwenu. Unadhani atakuwa chachu ya mafanikio ya kuleta vikombe msimu huu?
Ukiwa na mtoto wa nje unataka kumkabidhi shamba, unaweza kusema kwamba huyu mtoto sio wa nyumbani? Nakuuliza swali jamani, wewe una watoto watatu nje, watatu una nje, umeleta nyumbani, huyu ni watangu, kwa nini mwache porini huko?
Kwako.
Yule mtoto wangu ninamkabidhi shamba. Yaani kuanzia leo siku ya mwananchi tukimaliza namkatia shamba Manara aje Moshi pale. Kuna shamba liko na Kiravunjo pale nampa. Ukija Mbagala pale nampa. Kurasini kule nampa. Yule ni wa nyumbani, mtoto wa nje. Huwezi kuzaa kitana ambacho kinazaa haramu.
Unadhani kwamba siku ya mwananchi sasa hivi itaenda kufunika siku ambayo wanaenda kuifanya watani zenu?
Duniani haijawahi kutokea. Mabingwa ya kihistoria duniani haijawahi kutokea. Yaani sasa hivi, tunaenda kuchukua makombe yote. Kuanzia kombe la Carabao, sijui kombe la kitu gani, wote. Chali.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Leonard Msai.
Shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Mwananchi, mimi mwananchi asilia.
Unaizungumzaje siku hii?
Siku ya leo ni siku ya kihistoria kwa timu yetu, kwa sababu timu yetu ni timu kubwa, ni timu ya historia, ni timu ambayo inastahili kufanya mambo kama inayofanya leo.
Siku ya mwananchi iko poa na tumewasha. Yaani temu hii Mungu akipenda ubingwa wa kwetu. Simba anasubiri.
Sio kuna watu ambao wanaamini kwamba Manara kuja Yanga ndo Yanga inaenda kupata vikombe. Ili wewe unalizungumzaje kama mwananchi?
Sio kwamba eti Manara kuja Yanga tunapata vikombe, ila atahamasisha. Ni moja ya hamasa ili sisi kuweza kutuongezea nguvu zaidi. Lakini temu hii tumejipanga.
Mtazamaji, pia hapa nipo na shabiki wa Simba. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Idrisa Juma.
Hivi una miaka mingapi ukishabikia timu ya Simba?
Mimi nafikiri nimezaliwa ni Simba tu.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Niko 64.
Kwa miaka 64 yote wewe ni shabiki wa Simba?
Shabiki wa Simba, sijabadilika.
Mtazamaji wa Simamia TV, pia hapa niko na shabiki mwingine wa Simba ambaye pia nataka nipige naye story mbili tatu kuhusiana na siku ya leo ya mwananchi, lakini pia kuhusiana na klabu yao ya Simba. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari za siku?
Nzuri sana. Una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Nina miaka 63 sasa.
Miaka 63. Na umeanza kushabikia timu yako ya Simba ukiwa na miaka mingapi?
Tangia nilipofika darasa la 7 mwaka 70.
Aise, sasa leo ndo siku ambayo wanasema wananchi ndo siku yao wenyewe. Sasa unaizungumziaje siku hii?
Mimi nataka wafanye maandalizi yao na sherehe yao iwe nzuri ili wapunguze miemuko. Kwa sababu gani? Timu zinaandaa wachezaji, wao wanaandaa kupokea wao wasemaji wa vilabu.
Mara sijui wanajipongeza. Mwaka jana walijipongeza kwa kumchukua Senzo kwamba Simba imekwisha, lakini bado Simba ikachukua ubingwa na kufika robo finali klabu bingwa. Mwaka huu wamemchukua Manara wakijinafasi kwamba ndio wameimaliza Simba, lakini bado tunasubiri kibano kitakuwa kile kile.
Niko na mzee mwingine hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Majid.
Unazungumzaje siku ya mwananchi na alikuwa wewe ni shabiki wa Simba?
Kwa kweli siku ya mwananchi mimi naona itafaa. Itafana. Hawa waliotangulia kusema, waliomaliza kusema, wazee wenzangu, hawa wote tulikuwa timu moja Msimbazi. Lakini kwa hili la kukataa Manara kwamba bwana Manara alikuwa si lolote si chochote, ili tusijidanganye.